Oh, haleluya. Shalom watoto wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki mahali popote mlipo. Mkiendelea kutusikiliza, tunasema shukrani sana kwa yote ambayo mnaendelea kufanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kama mjuavyo, tumeanza safari ya Injili, tunaingia tena katika kazi ya Baba, tumerudi tena majini kuvua samaki. Kwa hiyo tunachohitaji kwenu ni msaada wa maombi. Najua ya kwamba nafahamu nyote kwamba kazi ya Injili haiwezi ikaende bila maombi. Na Paulo mwenyewe ambaye tunajua ndiye mtume wa mataifa, mtume wa watu ambao hawajaokoka, alikuwa kipawa mbele kuomba msaada wa maombi. Na sisi pia hatuwezi chochote bila maombi yenu. Na mafanikio tunayoyaona katika mikutano ya Injili tunayoifanya, tunaamini ya kwamba ni kwa ajili ya maombi yenu. Ndio maana nimekuja tena leo. Hivi siku nyumbani, tumeshatoka tena, tunaanza safari zile za Injili. Haleluya. Kwa hiyo tunaelekea wapi? Ethiopia, Ethiopia, Malawi. Ndio maana nimekuja leo hapa kuja kuwaomba msaada wa maombi. Maombi yenu yanahitajika sana, yaani sana tena sana. Ukiona safari tunazozifanya ni safari ziko very risk. Tunatoka manyumbani, tunapanda vijiboti vidogo vidogo nini, tunapanda mapikipiki, tunapanda gari. Haswa mimi ambaye ninatoka Baraka, wow, ni riski kubwa sana. Kutoka tu Baraka kufika Uvira ni kazi kubwa sana, na nimekuja kufika hapa Uvira, hapo Uvira jana nilipokuwa hapo, toka Uvira fika Bujumbura, maji yaani tumepanda katika malori tumepanda katika magari madogo. Kwa kupita katika yale maji tumelazimika kupanda kwenye lori moja hivi. Kwa hiyo mtu mwingine yuko ndani mle anakushika mkono, wewe unavutwa hivi, unapanda mle, wanakutupia begi lako, hey, chukua, hey, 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 pastor, chukua begi lako, unalishika mle, unalitupa, unatupa lingine, unashika. Kwa hiyo ni safari ngumu sana, na ni lori peke yake ndo ambazo zingeweza, yaani zile gari unajua zile zinabeba ng'ombe zile ndio tumepanda ili kwamba tuweze kupita katika yale maji pale, sababu maji ni mengi yameingia, hizi gari ndogo haziwezi. Kwa hiyo watu lazima mnalazimika kupanda lori kutoka Uvira pale Kavimvira kufuka ili muingie upande wa pili. Kwa hiyo ni safari riski sana. Yes, ndo maana maombi yanahitajika, na zaidi ya hapo shetani anapiganisha sana kazi za Injili. Hataki nafsi zitoke katika ufalme wake na ziingie katika ufalme wa Mungu. Yeye kazi yake ni kupiganisha ili kwamba watu wasifanye kazi hiyo. Kwa hiyo maombi ni muhimu sana. Nakuja leo ndugu zangu wapendwa katika Bwana kuwaomba msaada wa maombi. Naamini kesho ndo nitachukua ndege mpaka Addis Ababa, nitakutana na Adam pale, Prophet Adam. Baadaye tunachukua ndege pamoja kutoka Addis Ababa tena, itakuwa sasa kesho yake, na kuelekea mpaka Malawi. Kesho ni tariki 2 mwezi wa 4. Kwa hiyo kesho yake ni tariki 3 mwezi wa 4. Naamini hivyo tutakuwa tumefika Malawi kwenye mkutano wa Injili ambao tunaelekea huko. Watu wa Malawi, shalom, Bwana wabariki, na tuko njiani tunakuja. Ninachokuja kuwaomba hapa ni msaada wa maombi ili mtukumbuke katika maombi yenu. Naamini nyinyi ni Wakristo pia, mnataka Injili ya Bwana isonge mbele, mnataka watu wahubiriwe Injili, na hakuna Injili bila msaada wa maombi. Hatuwezi kwenda mbele kama nyinyi hamtukumbuki katika maombi. Lakini kuna kitu ambacho nimekuja kugundua hapa. Je, hivi mnaelewa jukumu lenu? Watu wanaelewa jukumu lao wanapoambiliwa tusaidie msaada wa maombi? Unajua sote tuna marafiki katika imani, na utakuta rafiki anakuambia, "E bana, naomba unikumbuke katika maombi. E bana, naomba unisaidie katika maombi. E bana, nina matatizo bwana, naomba unikumbuke katika maombi. E bwana, nina shida bwana, naomba unikumbuke katika maombi." Lakini kila mara watu wanapotuomba tuwakumbuke katika maombi, do we really know our responsibilities? Eh? Sisi ambao tumeombwa hilo kwamba tukumbukane katika maombi. Je, tunaelewa kabisa majukumu yetu? Tunaelewa ni kipi ambacho wale watu wanahitaji kutoka kwetu? Eh? Tunaelewa kabisa kwamba tuna jukumu gani mtu anapotuambia tumkumbuke katika maombi. Ukweli ni kwamba maombi ndio silaha kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu chini ya jua. Hakuna kitu kilicho na nguvu kama maombi.
Maombi yana nguvu kuliko bomu zote za nuclear. Maombi yana nguvu kuliko bomu zote za kiatomiki ambazo wanadamu wamefanya. Maombi ni kitu kikubwa mno. Maombi yanageuza mzinzi kuwa Mkristo. Maombi yanageuza mfanya dhambi kuwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo maombi ni kitu kikubwa mno, ni nguvu kubwa mno ambazo Mungu amempa mwanadamu. Mwanadamu wa kawaida haelewi ana nguvu kiasi gani anapopiga magoti mbele ya Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo. Haelewi nguvu alizonazo. Unapopiga magoti yako mbele ya Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo, una nguvu kubwa mno kuliko hata Kim Jong Un. Nguvu ulizonazo ni kubwa kuliko hata Putin. Kwa nini? Kwa sababu wewe una nguvu za kubadili mambo katika ulimwengu wa kiroho. Una nguvu hata za kubadili mauti kuwa uzima, na una nguvu za kubadili dhambi kusamehewa. Hizo ni nguvu kubwa mno. Mfalme mmoja wa Uingereza wakati mmoja alikuwa akisema ya kwamba ninaogopa sana maombi ya John Knox. John Knox alikuwa mtumishi wa Mungu, nafikiri mnamfahamu. Ninaogopa sana maombi ya John Knox kuliko silaha zote za NATO za Ulaya pamoja. Maombi ya John Knox yana nguvu sana kuliko silaha zote. Ni ndugu Branham ndo ameongea hivyo. Kwa hiyo maombi ni silaha kubwa sana tena sana, sababu maombi yanatuweka in touch na Mungu wetu. Na Mkristo ambaye haombi huwaga anaenda na kauka kauka pole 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 pole, na mpaka mwisho unageuka na kuwa kuni kabisa. Yaani mtu ambaye haombi hawezi kuwa katika ushirikiano mzuri na Mungu. Mtu ambaye haombi hawezi kwenda mbali na Mungu. Mtu ambaye haombi hawezi fanya lolote. Yaani mtu yote akikwambia kwamba maombi hayana faida, huyu mtu anakudanganya kabisa, anakudanganya. Ikiwa wewe ni Mkristo, you must pray. Maombi ni lazima. Amen. Sasa nataka leo tuongee kuhusu habari za maombezi. Je, tunaelewa majukumu yetu mtu anapotuambia tumwombee? Kwanza kabisa nahitaji mfahamu ya kwamba Yesu Kristo Bwana wetu, huduma yake anayofanya sasa ni huduma ya maombezi. Maombezi ni pale unapobeba mtu mwingine mbele za Bwana. Kwa nini maombezi ni muhimu sana? Kwa nini lazima tujifunze kuombea wengine? Kwa nini lazima tukubali kuacha mambo yetu na kujifunza kuombea watu wengine? Nataka nikupe siri fulani hapa kabla sijaanza ongea mengi kwa yale ambayo nimeandaa leo. Unapoacha mambo yako, unapoacha faida zako, unapoacha yale maombi ya ubinafsi, sababu leo katika makanisa kumejaa maombi ya ubinafsi, yaani yale ya mimi, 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 naomba Bwana unibariki mimi, naomba Bwana unipe gari mimi, naomba Bwana unisaidie mimi, naomba Bwana unipe afya njema mimi. Maombi yako yote yanajaa mimi, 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 mimi. Hujawahi kamwe kupata picha au sura ya kuombea watu wengine. Sasa unapoacha maombi yako binafsi na kuanza kuombea watu wengine katika mambo kabisa ambayo huenda huna faida nayo katika ulimwengu huu wa kibinadamu, unajua nini kinatendeka katika ulimwengu wa kiroho? Unapoacha mambo yako na kuanza kuombea wengine, hususan watu walio katika kazi ya Mungu, hususan watu ambao wako katika kazi ya Injili, unaacha mambo yako, unaacha shughuli zako, unaacha kujiombea, unaanza kuwaombea wao. Unajua nini kinatendeka katika ulimwengu wa kiroho? Wacha nikupe mfano ili uelewe vizuri. Umewahi kufika hospitalini, na hospitalini kuna ile sehemu inaitwa ya emergency. Pale emergency ni mtu ambaye analetwa na mtu mwingine. Mimi nilikuwa kwenye hospitali hapa Bujumbura, hapa nilipo kwa sasa, kwenye hospitali moja inaitwa Kira Hospital. Babu yangu alikuwa anaumwa sana, babu mzaa mama alikuwa mgonjwa sana. Kwa hiyo familia ikasema ya kwamba mimi nimlete hospitalini. Kwa hiyo nikaja naye kutoka nyumbani mpaka hapa. Sasa hali yake ilikuwa mbaya zaidi kiasi kwamba alikuwa tena hawezi hata kupumua vizuri. Unajua mtu ameshazeeka, miaka imeenda sasa mambo mengine ni magumu hata kuyatibu bwana. Mambo mengine yanaletwa na umri tu. Just imagine babu yangu mzaa mama, okay, atakuwa mzee kiasi gani? Kwa hiyo nilipofika naye pale hospitalini, watu wale wafanyakazi wa hospitalini Walichokifanya, walileta zile wheelchair, vile viti vya walemavu, wakamtoa babu kwenye gari, wakamweka kwenye wheelchair. Mungu ailaze pema roho ya babu yangu ambaye amefariki akiwa mchungaji. Amen. Amefariki kabisa akiwa mchungaji wa Mungu katika kanisa la Methodist. Kwa hiyo wakamchukua babu wakamweka kwenye wheelchair. Walipomweka kwenye wheelchair, wakaenda naye katika ile room ya emergency. Walipoingia naye katika ile room ya emergency, babu hakupitia procedure zingine, sijui kusajiliwa, sijui nini. Walienda kwanza naye haraka, na wale watu waliombeba babu waliachiwa milango wazi. Mimi ambaye nilikuja nyuma ya babu niliachiwa milango wazi, yaani walikuwa wakiniona tu nimeleta mtu mwingine ambaye yuko katika hali ya uhitaji wa hali ya juu. So milango inafunguka, tunaingia haraka, milango inafunguka, tunaingia, milango inafunguka. Yaani walitufungulia fungulia milango mpaka tukafika kwenye daktari mkuu. Kwa hiyo daktari sasa ndo akaanza kumfanyia babu mahojiano. Ananiuliza babu, babu hawezi kuongea, mimi ninajibu. Na jaribu kumforce babu anaongea kwa chini, namsikilizia kwenye lisikio, baadaye mimi naeleza mganga. Sasa ona kilichotendeka hapa. Kwa sababu tulibeba mtu mwingine katika hali ya emergency mbele ya daktari mkuu, milango ilifunguka. Hebu imagine kama angekuwa ni mimi ndo ninaumwa au ninajibeba mimi mwenyewe, milango isingefunguka haraka. Au kama wale madaktari wangekuwa wanajibeba wao wenyewe, milango isingefunguka haraka. Lakini kwa sababu tumebeba mtu aliye katika uhitaji wake wa dharura na sisi tumembeba, milango ikafunguka haraka. Milango ilipofunguka hakuingia mwenyewe tu, tuliingia pia na sisi. Lakini kama ningeenda mwenyewe, milango isingefunguka haraka. Are you hearing what I'm saying? Kwa hiyo sasa nini kinatendeka unapobeba watu wengine kwa Mungu? Unaacha haja zako wewe, unaacha mahitaji yako wewe, unawabeba wao mbele za Mungu. Ni sawasawa na mimi ambaye unaingia katika kile chumba cha emergency room, milango inafunguka haraka. Ndio maana ukitaka mambo yako yajibiwe haraka, jifunze kuombea wengine. Hii ndio siri pekee iliyopo. Yaani chukua muda wa dakika 30, chukua hata lisali moja, you just pray for others. Ujiombee kabisa wewe mwenyewe, unaombea wengine. Sema amen. Sababu unapokuwa na hilo jukumu la kuombea wengine, Bwana anakuona unafanya kazi yake. Biblia imetuambia katika maandiko matakatifu ya kwamba Mungu amekaa katika mkono, Yesu amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Ina maana muombezi wetu leo mkuu ni Yesu Kristo. Na si kwa bure neno la Bwana linaendelea kutuhamasisha ya kwamba tuombee watu wengine. Ukisoma katika kitabu cha Danieli, sikiliza sasa umuhimu wa kuombea watu wengine. Tufungue pamoja na mimi, fungueni pamoja na mimi katika kitabu cha Danieli. Ukisoma katika kitabu cha Danieli, Danieli sura yake ya 9, alipokuwa akiombea taifa lake. Amen. Mungu hakujibu tu maombi aliyokuwa anaomba Danieli, lakini Bwana alijibu zaidi ya maombi ya Danieli. Kwa nini Mungu alijibu zaidi ya maombi ya Danieli? Ni kwa sababu Danieli alijiacha yeye, akaanza kuliombea taifa lake, akaanza kuwaombea watu wake, akaanza kuombea taifa lake la Israeli lililokuwa limebaki utumwani. Haleluya. Fungua pamoja na mimi, fungua Biblia yako pia katika kitabu cha Danieli. Unajua ilikuwa ni ahadi ya Bwana. Nafungua Danieli sura yake ya 9, nianze tu katika mstari wake wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyewatawaza kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilinijia Yeremia nabii ya kuitimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekeza Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu. Danieli anaanza kuombea taifa lake mbele za Bwana. Hakwenda kujiombea yeye mwenyewe, hakwenda kuongea kuhusu yake yeye mwenyewe, lakini akabeba taifa lake la Israeli. Akasema, Bwana, tumeasi. Yaani nini imeasi? Taifa lake la Israeli. Tumekosa kuwatii watumishi wako. Nini imekosa kutii watumishi wako? Taifa lake la Israeli. Danieli akaanza kufanya kazi ya kuhani mkuu. Sema amen. Subiri niendelee hapa. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki na ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali katika nchi zote uliowafukuza kwa sababu ya makosa ya waliokukosea. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi Bwana. Ingawa tumemwasi Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako. Danieli akaendelea kuomba kwa ajili ya taifa lake. Sina muda mwingi ili niendelee kushuka hapo, endelea kusoma hapo ukiwa nyumbani wewe mwenyewe. Utaona kadiri Danieli alivyoendelea kuombea taifa lake, Bwana akamjia Danieli na Bwana akajibu maombi ya Danieli. Sasa Bwana katika kujibu hakujibu tu yale ambayo Danieli aliomba, alijibu kuanza kabla ya mwanzo mpaka mwisho wa unyakuo wa kanisa, mpaka umilele. Ndio sasa mambo ambayo Mungu alikuja kumwonyesha Danieli. Yaani mara nyingi unapokuwa muombezi, unapokuwa mtu ambaye unaombea wengine, Bwana anajibu mpaka mambo yako binafsi. Sema amen. Sikiliza umuhimu wa kuombea watu wengine. Bwana anajibu mpaka yale wewe ambayo ulikuwa huyaombi, lakini Mungu anaona haja zako. Ina maana unapojifunza kuombea wengine, si wale wengine tu wanaojibiwa, lakini pia na wewe mwenyewe ya kwako yanajibiwa. Jifunze kuombea watu wengine. Jifunze kwenda kwenye magoti, si katika mambo yako, katika matatizo yako au katika shida zako, lakini kwa ajili kabisa ya watu wengine. Yaani unatenga kabisa, unasema siku today I will pray for others. Yaani leo sitajiombea mimi, nitaombea 1, 2, 3. Sema amen. Ukisoma katika kitabu cha Nehemia, Nehemia sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza, anzia hapo, utaona jinsi gani pia nabii Nehemia alianza kuombea watu, kuombea taifa lake, kuombea watu wake. Kwa nini Bwana anaendelea kutusukuma tuwe watu wa kuombea wengine? Ni kwa sababu katika kuombea wengine ni hapo Bwana anaona wewe unafanya kazi yake, na Bwana hajibu tu maombi yako, bali anajibu pia na yale ambayo ulikuwa huyaombei. Sababu it's like unabeba mtu kwenye emergency room. Sasa hebu nimesema leo nataka niwaambie, je, unafahamu majukumu yako mtu anapokuomba umwombee? Ndio swali langu leo. Je, unafahamu majukumu yako? Unafahamu ni nini mtu huyo anataka kwako? Sasa nimejaribu kuyasamarize hapa, niyaongee hayo katika mambo matatu makubwa. Jukumu lako ni lipi mtu anapokuombea naomba uniombee? Mtu anapokuambia naomba unikumbuke katika maombi. Sote ni Wakristo, tumepitia hapo. Mtu fulani tu amewahi kukuambia. Mimi leo hii nimepata request nyingi kwenye simu yangu. Watu wanaandika, mchungaji naomba, mtumishi naomba uniombee, mtumishi wa Mungu naomba uniombee, nina tatizo ili ili, naomba uniombee, nina ili ili, naomba uniombee. Tayari ninazo hapa. Sasa sisi tumekuwa na uelewa potovu katika Ukristo wetu, tukafikiri ya kwamba maombezi ni kikundi fulani tu cha watu ambao wanastahili kuombea wengine. Hapana, kuombea mwingine ni jukumu letu sote, ni jukumu la kila mtu.
Kila mtu ameitwa ili kuombea mwingine. Kila Mkristo. Ukiangalia vizuri, kabla sijaenda mbali, hebu ukiangalia vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume, fungua vizuri hapo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na mstari wake wa 5. Sikiliza vizuri hapa. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, amen, tumeona hapo ya kwamba Roho Mtakatifu aliwajaa watu wote wale waliokuwa katika lile hekalu. Sema amen. Roho Mtakatifu aliwashika, Roho Mtakatifu akawajaa mpaka watu wakashangaa. Watu waliposhangaa wakaanza jiuliza, hawa mbona wote wanaongea lugha zetu? Je, hawa wote si wa, mbona wote sio wa Galilaya? Mbona wote wakashikwa wote na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yeyote ambaye ana Roho Mtakatifu jukumu lake ni kuombea wengine, sababu ndiyo kazi kuu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ingekuwa eti maombezi ni kikundi tu cha watu fulani katika kanisa ndo ambao lazima tu waombee wengine, kwa hiyo basi kile kikundi tu ndo kingejawa na Roho Mtakatifu. Hivi mnanipata vizuri? Kwa hiyo maombezi sio swala la mtu fulani. Maombezi ni swala la mtu yeyote aliye na Roho Mtakatifu, kazi yake ni kuombea wengine. Twende kwenye Matendo ya Mitume 12 na mstari wake wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwombea Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petro alikuwa gerezani. Hakuna kikundi maalum cha watu kilichokuwa kinamwombea Petro. Ni kanisa nzima lilikuwa likimwombea Petro katika gereza. Kwa hiyo the issue, suala la uombezi ni suala la kanisa mzima. Sema amen. Ndio, najua kuna wale ambao kabisa Mungu ameita specially kwa ajili ya kuwa waombezi. Lakini kwanza kiujumla ni kila mtu ambaye ana roho wa Mungu lazima awe mwombezi. Lazima ajue kuombea wengine. Hili ambalo tumesoma hapa la Petro halikuwa swala la mtu mmoja wawili, ni kanisa mzima. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. My God, kama maombezi inaweza kuangusha minyororo ya mtu, maombezi inaweza kuangusha minyororo ya mtu kutoka katika mikono yake. Maombezi inaweza kutoa mtu aliye katika gereza. Nakumbuka tulikuwa Kigoma wakati mmoja, ndugu mmoja akaja akasema, jamani, naomba mniombee kanisa. Nina ndugu zangu wawili ambao wamefungwa gerezani, naomba mniombee wafunguliwe. Hey, nikaambia kanisa, nikasema kanisa, huyu dada anahitaji tumuombee, ndugu zake wawili wamefungwa gerezani, wafunguliwe. We don't care wana kesi gani, hatujali wana kesi gani, hatujali walikosea au kama wakukosea. Sisi hapa tutamwombea yule aliye gerezani msamaha, na baadaye tutaomba Bwana amtoe wote wawili. My brothers, tukakaa katika maombi, nikaambia kanisa mzima tutawaombea hawa ndugu zake. Ameleta majina yao hapa katika kanisa, ni kwa sababu tuombe. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kuomba ili wafunguliwe. Na mimi kanisa lilikuwa linaniona kama vile kichaa, wakasema jamani, huyu Mkongo. Kumbuka hapo ilikuwa ni Tanzania, Kigoma. Tukaomba, nikamwambia kwanza tumuombee msamaha hao wote wawili walio gerezani. Tukawaombea msamaha. Tulipomaliza kuombea msamaha, nikamwambia sasa tuwaombe watoke gerezani. Hey, jamani wamefungwa hao. Tuombe watoke gerezani hata kama wamefungwa. Haijalishi walifanya nini. Maombi yetu yana nguvu za kutoa mtu gerezani. Nikawasomea hii verse. Sisi ndo kanisa. Kanisa lilimwombea Petro akatoka gerezani. Na sisi ndo kanisa, tumuombee, tuwaombee hao. Tuliwaombea. Akukupita wiki mbili. Wale watu wote wakatoka gerezani.
Yule mama akaniandikia akasema, my God, I never believed it. Watu wangu wote wamefunguliwa gerezani, na hivi wote wako pale huru kabisa, wamefunguliwa. Kwa hiyo maombi yana uwezo wa kutoa watu mpaka gerezani, na ni kanisa nzima lina hilo jukumu la kuomba, sio mtu mmoja, sio watu wawili, sio kikundi fulani cha watu, but we have all of us to be intercessors, to know how to pray for others. Sababu kuintercess ndio kazi kubwa ambayo Mungu ametuambia tuendelee kufanya. Inaonyesha moyo wako hauko selfish, inaonyesha si mtu unayejipenda, ni mtu unayejali matatizo ya wengine. Waefeso 6:16. Katika kitabu cha Waefeso 6:16 kuna neno nzuri sana hapa ambalo linaonyesha umuhimu wa kuombea watu wengine na kuthibitisha ya kwamba kuombea watu wengine sio swala la kikundi fulani au la mtu fulani au la wachungaji tu, sababu nyinyi mnaamini ya kwamba huenda ni watumishi tu ndio ambao wanaweza wakaombea watu wengine, ni wachungaji tu. Hapana, kuombea watu wengine sio swala la mchungaji tu, ni maswala yetu sote kama Wakristo. Sote tuna hilo jukumu la kuombeana na kuombea mtu mwingine, na kila mtu ana haja ya aombewe. Kila mtu ana haja ya aombewe. Hakuna mtu ambaye hana haja ya kutokuombewa. Semeni amen jamani. Nimesema tusome katika Waefeso sura yake ya 6 na mstari wake wa 16 hadi 18. Sikiliza hapa, Biblia yangu inasema hivi, ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizuia mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Amen. Tumepewa jukumu la kuwaombea watakatifu wote. Huyu ni Paulo anaambia watu walio katika nchi ya Efeso kwamba mna jukumu la kuombea watakatifu wote. My dear brothers, pray for us. Tuko katika kazi ya Injili. Tunaamini ukichukua dakika 30 unatuombea, God will do something in your family. Ukituombea sisi ambao tuko katika kazi ya Injili, Mungu atajibu maombi yako yale ambayo umeomba muda wa siku nyingi bila kupata majibu. Sababu ni jukumu lako wewe kutuombea sisi. Sikiliza hapa Paulo akiwaambia watu walio katika Rumi, anawaomba wote wamuombee. Katika kitabu cha Warumi sura ya 15 na mstari wake wa 30. Warumi 15 mstari wa 30. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu. Amen. Kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini, katika Uyahudi, na tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Amen. Na sisi tunaomba ndugu zetu. Huyu sio Paulo sasa, ni Langi Stany pamoja na Nabii Aston Adam Mbaya. Langi Stany na Adam, tunakuomba hivi ndugu zangu, maombi yetu kwako ndo haya. Ndugu zangu, tunawasihi sisi wawili, tunawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, mjitahidi pamoja nasi katika maombi yenu kwa ajili yetu. Mtuweke mbele za Mungu katika maombi yenu kwa ajili yetu sisi ambao tunaomba tuokolewe na wale wasioamini. Kazi ya Injili inapata matatizo kila kona, kila sehemu ni vita. Msipotukumbuka katika maombi itakuwa vigumu mno. Kumbuka Yesu mwenyewe alikutana na upinzani mkubwa mno. Kwa hiyo tusipokujua kuombea watu wengine, tuko katika hatari. Amen. Na ukisoma pia katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura yake ya 4. Nafikiri kupitia ya machache kwanza tumeshagundua sote ya kwamba swala la maombezi sio swala la mtu fulani, sio swala la kikundi fulani, ni swala la kanisa lote kujua kuombea watu haswa walio katika matatizo. Wakolosai 4:23. Wakolosai 4:23. Wakolosai 4:2 hadi 3. Kumlazi jamani, 4 yenyewe haina hadi 23. Kwa hiyo ni Wakolosai 4:2 hadi 3. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Hallelujah. Glory to God. Amen, amen. Huyu si Paulo, huyu ni mimi. Anayeomba msaada wa maombi hapa si Paulo, ni mimi. Narudilia tena, Wakolosai 2:4. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia. Dumuni katika kuomba, mkikesha katika kuomba, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Tumefungwa katika hii neno sisi. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Maisha yetu yote yanalala katika kufungwa katika ile neno. All what we come to do on earth is just to preach the word of God. It's the only thing we can do. Kwa hiyo we have nothing else to do except preaching the word of God. Amen. Tumefungwa katika hiyo ili nidhihirishe. Sasa kwa sisi kuihubiri vizuri hiyo neno, kulidhihirisha vizuri hii neno la Bwana, jina la Bwana, injili hii, tunahitaji maombi kama inipasavyo kunena. Amen. Ili tunene vizuri na ili tuhubiri vizuri, sisi tunahitaji maombi yenu. We need your prayers, my dear brothers and sisters. Ndiyo, neno limetualika kuombea watu wengi sana. Neno limetualika kuombea wafalme katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Lazima tukumbuke kuombea wafalme. Neno limetualika kuombea viongozi wa dini katika Wafilipi 1:19. Neno limetualika kuombea marafiki zetu katika kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 8. Neno limetualika kuombea watu wote katika Warumi 10:1. Neno limetualika kuombea wagonjwa katika Yakobo 5:14. Neno limetualika kuombea maadui katika Yeremia 29:9. Neno limetualika kuombea wanaotutesa katika Mathayo 5:41. Neno limetualika kuombea wanaotuacha katika Timotheo wa pili 4:26. Neno limetualika kuombea watu wote. Kifupi, neno la Bwana linatualika tuwe watu wa kuombea wengine. Tujue kuombeana. Yaani usiwe tu mtu wa kujiombea ombea wewe. Kumbuka, unapojiombea ombea wewe mbele za Bwana unaonekana kama mchoyo. Mchoyo, mtu unayejipenda. Lakini unapoombea wengine unaonyesha kweli wewe si mchoyo. Na siri kubwa katika kuombea wengine, unapobeba maombi yako, unatenga muda wako kwa ajili ya kuombea wengine, Bwana anajibu sasa na yale ya kwako ambayo yalikuwa bado hayajajibiwa. Kwa hiyo achana na maombi ya mimi, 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 nataka hiki mimi, ni unibariki mimi, unitakase mimi, unioshe mimi, unisamehe mimi, kila kitu mimi, Bwana mimi, unipe nyumba mimi, unipe gari mimi. Hapana, that is selfish. Kumbuka kuombea wengine. Amen. Sasa nahitaji nijibu hili swali. Je, unaelewa majukumu yako watu wanapokuambia tuombee? Unaelewa kweli majukumu yako? Nimesummarize hili katika vitu vikubwa vitatu. Majukumu yako wakati watu wanapokuomba uwaombee, uwe intercessor wao. Jambo la kwanza ni kwamba mtu anapokuomba umuombee, huyo mtu anahitaji umtetee mbele za Bwana. Ukumbushe Bwana ahadi zake kwa watu wake, umsihi Bwana kwa ajili yake yeye, umwombee msamaha mbele za Bwana. Are you hearing me? Yaani mtu anapokuomba naomba uniombee, yawezekana asikwambie matatizo yake alionayo. Yawezekana tu unapita barabarani mtu anakuambia please remember me in your prayer. Rafiki yangu bwana, naomba uniombee bwana, napitia matatizo mengi sana. Si lazima umuulize unapitia nini bwana, sasa nitaombea nini kama yawezekana hana haja ya kukueleza kile anachopitia, lakini ana haswa haja ya msaada wako wa maombi. Maana yake yule mtu anataka umtetee mbele za Bwana, uende mbele za Bwana, wewe ugeuke wakili wake, ugeuke mtetezi wake, uache ya kwako uanze kumtetea yeye.
Ujisaulike kabisa wewe, ubebe jina lake mbele za Bwana, umtetee. Yaani anahitaji wewe ubebe shida zake, wewe ujiweke nafasi yake, alafu wewe ukamtetee yule mtu. Jukumu lako la kwanza ndo hilo. Mtu anapokuomba, naomba uniombee. Kwa mfano sisi tuko katika kazi ya Injili, tunakuja kwako, tunaomba utuombee. Maana yake uende mbele za Bwana, uone shida iliyomo katika kazi ya Injili, uone matatizo yaliyomo katika kazi ya Injili, magumu wanayopitia watu wanaobeba kazi ya Injili, alafu uende mbele za Mungu, utuombee Mungu, ututetee mbele za Mungu, utuombee rehema mbele za Mungu. Are you hearing me? Yaani uchukue mzigo wetu sisi tulio nao, uuchukue wewe, alafu uubebe mbele za Bwana. Hivi mnanipata vizuri? Katika ili jukumu la kwanza la kwako, ndo pale tulisoma katika kitabu cha Danieli 9. Danieli alienda akaanza kuombea taifa lake, akaanza kuwaombea msamaha. Bwana wasamehe, Bwana. Na ndo pale Mungu anapokuonyesha jambo kuhusu mtu fulani, jambo la kwanza ni kumwombea. Usiwe haraka kumteta mtu kabla hujamwombea. Pray for him first. Mtu anakuonyesha rafiki yako fulani amefanya uzinzi, wewe kuliko kumwombea unaanza kumteta. Wewe, Mungu amenionyesha unazini, Mungu amenionyesha unaiba. Sasa hiyo ina faida gani? Muombee kwanza. Na mtu yeyote akiwa intercessors, Mungu anamfunulia siri nyingi sana za watu wengine. Ukianza tu kuombea mtu kwa upendo, Mungu ataanza kukuonyesha siri za yule mtu. Anafanya hiki nacho, unamwombea. Anakuonyesha hiki nacho, unamwombea. Na Mungu anaendelea kukuonyesha, umwombee, ukae mbele za Mungu kwa ajili yake. Ndio maana katika vigezo vya mtu anayestahili kuomba kuombee, mtu anayestahili kumsia kuombee, kigezo cha kwanza ni awe mtu aliye na uhusiano mzuri na Mungu. Sababu huwezi kwenda kunitetea kwa rais kama hujulikani na rais na kama huna uhusiano mzuri na rais. Sasa rais hakufahamu, hakujui, utafikaje hata Ikulu kunitetea? Huwezi kwenda kunitetea kwa mwenyekiti kama hufahamu mwenyekiti, kama huna uhusiano na mwenyekiti. Kwa hiyo lazima ufahamiane na mwenyekiti, uwe na uhusiano na mwenyekiti, ndiposa unaweza ukaenda kwa mwenyekiti na kumwombea na kuniombea mimi mtu mwingine. Bwana mwenyekiti, nina rafiki yangu pale, rafiki yangu ana matatizo bwana, msikilize bwana. Sasa ninachoomba hapa kwamba uniombee kwa Mungu ni kwamba utumie sasa uhusiano wako na Mungu, utumie ile relationship yako na Mungu kwa ajili yangu mimi. Are you getting me? Kwa hiyo utumie sasa ule uhusiano wako, ile relationship yako nzuri na Mungu kwa ajili yangu. Yaani uende kwenye maombi unibebe mimi kuliko kujibeba wewe. Kwa hiyo jukumu la kwanza la kwako wewe unapoombwa na watu wa Mungu uniombee, maana yake unitetee mbele za Bwana, unibebe mbele za Bwana. Maana yake uvae shida zangu na uzipeleke mbele za Bwana, sio shida zako, yaani zangu mimi. Maana yake umkumbushe Bwana ahadi zake kwa ajili ya watu wake. So hiyo sasa unaifanya kwa ajili yangu mimi. Sababu mara nyingi tunapoambiliwa niombee, niombee, hatujui majukumu yetu ni yapi katika kuombea watu. Jukumu la kwanza ndio hilo. Jukumu la pili, ninapokuambia niombee, ni kupigana pamoja na mimi katika ulimwengu wa kiroho. Yaani vita vyangu vinakuwa vita vyako. Napokuambia uniombee, maana yake wewe unageuka mimi. Maana yake shetani anayenipiga mimi akupige na wewe. Maana yake matatizo unayoyapitia mimi uyapitie na wewe. Kwa hiyo ninapokuambia niombee, ninapokuambia niombee, maana yake upambane kwa ajili yangu. Ndio kile Paulo alisema hapa. Maana yake uende na kwa shetani umwambie shetani unashindwa katika jina la Yesu Kristo. Hutaweza, huyu mtumishi wa Mungu yuko katika kazi ya Injili. Kila silaha iliyoinuka kwa ajili yake ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Kila mapepo yanayotaka kumvamia yakome katika jina la Yesu Kristo. Nafungua njia zake, njia zake ziwe mzuri, aende salama, arudi salama nyumbani, arudi salama, afanye kazi ya Bwana salama, atembee vizuri kila mahali atakapofika, watu wamkubali, neno lako Kike, wanadamu walikubali, wachawi watakao kukutana nao wakome katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yatakayomfuata yashindwe katika jina la Yesu Kristo. Namwombea baraka, namwombea mafanikio mtumishi wako Bwana Langi Stany anaenda katika kazi ya Injili pamoja na Nabii Adam Asumlaya, wanaenda katika kazi ya Injili. Baba, nawaacha mikononi mwako, Roho Mtakatifu na wagabizi kwako, naomba uwalinde, naomba uwapiganie, naomba uwaokoe na mikono mibaya ya adui na mikono mibaya ya shetani. You pray like that. Yani vita, unapigana vita vyangu wewe sasa. Means wewe sasa unapigana vita vyetu sasa. Unaanza mpiga shetani kwa ajili yetu. Are you getting me? Hii ndio inaitwa company prayer. Intercessors wako wapi? Wako wapi intercessors? Waombezi wako wapi? Watakaombea wengine walio katika kazi ya Bwana. Ndugu zangu, dunia imekufa. Dunia inaelekea pabaya. Hali inakuwa mzito, ngumu kila kukicha. Lazima tupeleke neno la Bwana, na hatuwezi lipeleka sisi bila maombi yenu. Kwa hiyo jukumu la kwanza la mwombezi ni wewe kunitetea mbele za Bwana, kuniombea msamaha mbele za Bwana, kuniombea rehema mbele za Bwana, kuambia Bwana anikumbuke, kuniombea baraka mbele za Bwana, kukaa nafasi yangu mbele za Bwana, kukumbusha Mungu ahadi zake kwangu. Jukumu lako la kwanza ni wewe kunena yale mazuri kwa ajili yangu mbele za Bwana, kunitakia mema mbele za Bwana, kumwambia Bwana anitazame, aniangalie, kumwambia Bwana anisamee dhambi na makosa yangu, yaani kuniombea mimi. Ndo jukumu lako la kwanza wewe intercessors, ninapokuambia niombee. Jukumu lako la pili ninapokuambia niombee ni kupigana vita vyangu. Yaani unapigana na shetani kwa ajili yangu, unamkemea shetani kwa ajili yangu, unaniombea milango yangu ifunguliwe. Jukumu lako la tatu, wewe intercessor ambaye ninakuja leo kukuomba uniombee. Jukumu lako la tatu ni kuwa mlinzi wangu. Sijui kama unanielewa. Yaani baada ya wewe kuniombea kwa Mungu, baada ya wewe kunipigania kwa shetani, sasa unahitaji kuwa mlinzi wangu. Unanifuatilia, unanitazama kila mahali niendapo, unaendelea kuangalia maombi uliyoyaomba. Je, Mungu ameyajibia? Je, mapepo yameshindwa? So unakesha kwa ajili yangu wewe kama wewe sasa, ili sio Mungu, sio shetani, ni wewe kama wewe sasa unakesha kwa ajili yangu. Usiache, unakesha kwa ajili yangu, na unakesha katika yote. Kama ni kunisupport financially, unanisupport financially. Kama ni kunisupport kwa nguo, unanisupport kwa nguo. Unakesha kwa ajili yangu. Sababu gani? Umeniombea. Mungu anaweza akakubariki wewe ili umbariki yule uliyemwombea. Baada ya kumwombea mtu njaa, alikuwa na njaa kwa mfano, unamwombea, ina maana unampeleka mbele za Bwana na unampigania mbele za shetani. Na ukiwa na 10,000 ya shilingi, si unampa? Ina maana baada ya Bwana kufanya jukumu yake, baada ya watatu ni wewe mwenyewe. Amen. Je, mmeelewa sasa hapo waombezi, majukumu yenu mlionayo? Hilo ndilo jukumu la kila Mkristo. Unapoambiliwa na mtu, naomba uniombee. Amen. Musa alibaki kwenye maombi. Tukiongea kuhusu maombezi ni mambo mengi sana. Na Yoshua akipigana. Maombi aliyoomba Musa ndio yaliyomupa Yoshua ushindi. Watu walishika mikono ya Musa. Mikono ikitaka anguka, Musa anamwambia mshike mikono. Musa anabaki kwenye maombi na Yoshua anaenda vitani. Na kwa ajili ya maombi ya Musa, Yoshua akashinda vitani. Na sisi tunaenda katika vita vya Injili. Wewe ubaki katika maombi, tukifaulu sisi ni kwa ajili ya maombi yako. Hivi mnanipata watoto wa baba? So tuwe mtu mmoja katika kuombeana. Haleluya. Nafikiri wacha niishie hapa kwa leo. Naamini kwamba haya machache mtatuombea. Na si sisi tu, na ndugu zako wengine, na watu wengine. Na si lazima mpaka mtu akuombe niombee ndio umuombee. Ombea mtu yeyote yule. Mungu anaweza akakupe mzigo wa kuombea mtu. Yaani unakaa tu hivi papo unaona Mungu anakukumbusha ombea fulani. Mimi hiyo imenitokea mara nyingi sana. Unakaa tu hivi boom, Mungu anakuambia ombea fulani.
Hapo hapo unaanguka kwenye magoti, unaanza kumwombea. Sasa unapoombea mtu yeyote yule, ni haya mambo matatu ndio unastahili kuyafanya. Cha kwanza ni kumtetea mbele za Bwana, kumwombea msamaha, kumwombea rehema, kumwombea baraka. Cha pili ni kumpigania mbele za shetani, kukemea mapepo, kuharibu nguvu za giza. Na cha tatu ni wewe kuwa mlinzi wake. Bwana, ukiona Bwana anaendelea kukupa mzigo wa kuombea wengine, maana yake Mungu anakuaminia. Maana yake Mungu anaona wewe sio selfish, wewe sio mnafiki. Naamini kwa haya machache ambayo nimekuja kuongea leo nikiwa katika nchi ya Bujumbura, mtatukumbuka katika maombi. We need your prayers. Tumeona mengi katika kazi ya Injili. Tunachohitaji ni maombi. Watumishi wote wa Bwana walihitaji maombi kutoka kwa watu dunia nzima. Na naamini dunia nzima kuna watu Mungu ameweka zaidi mzigo wa maombi katika roho zao kuliko hata wengine. Na wewe ambaye Bwana amekukumbusha utuombee, tuombee. Na wewe ambaye Bwana hajakukumbusha, Bwana anakuja kukukumbusha kupitia hii sauti, tuombee. Na uwe na mzigo wa kuombea watu wengine. Amen. Naamini kupitia hili utaanza kuombea wengine katika maisha yako. Na ningetaka maombi yako ya leo usijiombee, ombea wengine. Wangapi wameahidi hilo? Wangapi wameahidi ya kwamba watatuombea? Kama umeahidi ya kwamba utatuombea, naomba useme nitawaombea katika jina la Yesu Kristo. Na kama umeahidi ya kwamba maombi yako ya leo utaombea mtu mwingine, naomba useme hilo. Amen. Itanifariji sana kama naona kuna watu ambao wanatuombea. Itatufariji sana tukiona kuna watu ambao wanatukumbuka katika maombi yao. Bwana wabariki sana tena sana kama mnafanya hivyo. Maombezi ni kitu kikubwa sana tena sana. Everyone need prayer from someone. Kuna mambo ambayo mimi hata naweza nikaombe Mungu asiajibu, lakini ukiyaomba wewe Mungu ananijibu. We all need prayers. Kila mtu anahitaji maombi kutoka kwa mwingine. Ndugu Branham alikuwa akisema ya kwamba kama kuna jambo kubwa ambalo unaweza ukanifanyia katika dunia hii ya wanadamu ni kuniombea. Just pray for me. Hakuna mtu aliyefanya miujiza kama ndugu Branham. Hakuna mtu aliyetembelewa na Mungu kama ndugu Branham katika dunia hii, katika nyakati hizi. Nafikiri mnafahamu hizo. Hakuna mtu aliyefanya miujiza kama yeye. Hakuna mtu aliyeenda kufanya mkutano na malaika angani mbele za watu wote. Mtu anapaa, anakutana na malaika angani na wanafanya mkutano maongezi. Lakini huyu mtu bado anaendelea kuomba msaada wa maombi. Bado ukisoma anasema, jamani, naomba mniombee dunia mzima. Kazi ni ngumu, kazi ni nzito, naomba mniombee. Mtu ambaye alikutana na watoto watatu ambao wamesagwa na gari la lori, akawaambia wale watu waliokuwa pale, leo hawa watoto wote watatembea. Akaanza kuomba. Alipokuwa anaomba, mifupa na minofu ya wale watoto inajikokota kwenye ardhi na kujikusanya tena na kuunda mwili, na wale watu wakasimama wanapumua, ambao vichwa vilikuwa vimesagika, vichwa pale pale vikajikusanya na kujiunda tena kuwa kichwa, mpaka watu wakakimbia, mpaka askari polisi wakataka kukimbia. Mtu anafanya miujiza kama hiyo, lakini bado anaomba msaada wa maombi. Mtu anafufua mtu ambaye amekaa mochwari more than 5 days, lakini bado alikuwa anaomba msaada wa maombi. Mtu ambaye amekutana na Yesu ana kwa ana mara zaidi ya sijui mara mia ngapi, bado anaomba msaada wa maombi. Mtu ameenda kuzimu sijui mara ngapi, alikuwa maisha yake aliyoishi duniani, aliyoishi paradiso ndo mengi. Ina maana yeye alikuwa anaishi paradiso na yuko duniani, lakini bado anaomba msaada wa maombi. Mtu amepata ufunuo wa neno kiasi hiki ambacho tunahubiri leo, mimi pamoja na rafiki yangu Adam Aston Mbaya. Tunahubiri nini? Si ni neno lile tu Mungu aliyofunulia ndugu Branham, lakini huyo huyo bado anaomba msaada wa maombi. Sembuse mimi, sembuse wewe. We come before you today. We need your prayer. Remember us in your prayer. Tukumbuke katika maombi yako. Usituache. Taja majina yetu. Sema Bwana wapiganie, Bwana wasaidie, Bwana walinde, waende vizuri na warudi vizuri. Neno lako liweze kusikiwa, wapokelewe, wasikataliwe na watu. Watakapofika huku watu wawasikie na wawapokee na wasikie neno lako. Naamini ya kwamba mtatuombea. Bwana bariki haya machache katika jina la Yesu Kristo. Amen.